Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kusimama, na leo hii tunaenda kusoma au kujifunza uchumi ulioharibiwa. Uchumi ulioharibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka kuzungumza na watu ambao wameweka juhudi nyingi ili waweze kupata kipato, lakini pamoja na juhudi zote hizo vitu vinagonga ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi ni nini? Uchumi ni hali yoyote ya mtu kuingiza kipato. Ni hali yoyote ya mtu kuingiza kipato. Kama ni mfanyakazi, ukifika mwisho wa mwezi ukiingiza kipato. Kama ni dereva bodaboda, ni hali yoyote ya mtu kuweza kuingiza kipato chake cha kila siku. Lakini mimi najua kabisa kuna watu wengine wanakuwa na bidii sana, wana bidii ya kufanya kazi ya Mungu, wana bidii ya kufanya kile kitu ambacho Mungu kawaahidi, lakini hawapati yale matokeo. Wakati mwingine una uhakika kabisa Mungu kakuita sehemu fulani ili uweze kujiingizia kipato, unaweka bidii yako pale kwenye lile eneo, lakini ikifika tu mwisho wa siku unakuwa huwezi kupata yale matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna scenario moja imetokea kama wiki 3 zilizopita. Ni ya binti mmoja alikuwa na duka Sinza, na huyo binti hilo duka alilokuwa nalo lilikuwa ni duka la nguo. Najua nisipolitaja jina nisije nikamtaja jina, ngoja tumweke jina kama Happy, amen. Sasa huyu Happy alikuwa anachukua vitu kutoka Kariakoo anaweka dukani kwake pale Sinza, na Mungu akawa anamsaidia, vitu vikawa vinaenda, lakini vinaenda kwa udogo sana. Lakini pembeni mwa frame yake kama maduka matatu hivi, kulikuwa kuna msichana mwingine, yeye alikuwa anafanya vizuri sana, naye anauza nguo, anasafiri anaenda China, anasafiri anaenda Uturuki, akirudi anakaa tu wiki mbili, nguo zimeisha, anaenda tena wiki mbili, nguo zimeisha, anaenda tena. Lakini huyu ambaye alikuwa anauza nguo, na huyu Happy ambaye alikuwa anauza nguo kutoka Kariakoo analeta pale Sinza, akawa anaenda kwa udogo sana. Sasa ikatokea moja kati ya kwenye ile frame baba yake akafariki, kwa wakawa wameenda kwenye msiba. So wakati umeenda kwenye msiba, Happy akamuuliza yule rafiki yake, kwa nini mimi vitu haviendi na mbona wewe vitu vinaenda? Unaenda China ukirudi mzigo umeisha, unaenda Uturuki ukirudi mzigo umeisha. Akamwambia, nini ni chanzo cha mafanikio yako? Yule dada akamwambia, tutaonana Jumapili sehemu fulani. Basi wakamaliza ule msiba. Siku ya Jumapili akaenda kuonana na yule dada. Akamwambia, mimi nieleze Chanzo cha mafanikio yako. Maana ni binti mdogo, ana miaka 25, lakini amefanikiwa sana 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 sana. Akamwambia mtu yeyote akifanikiwa, either amepambana na Mungu au kuna shetani. Akaambia, nataka nikueleze chanzo cha mafanikio yangu ni nini. Akaambia nieleze. Akaambia chanzo cha mafanikio yangu ni mganga mmoja yuko Bagamoyo. Nilienda kwa yule mganga, yule mganga akaja akachimbia vitu chini pale. Alipochimbia vitu chini pale, basi kuanzia hapo biashara yangu ikawa inaenda. Akaambia kama unataka nitakupeleka kwa huyo mganga. Hepi akarudi akafikiria we. Akaambia sawa, nipeleke kwa huyo mganga. Wakatoka wakaenda kwa huyo mganga Bagamoyo. Huyo mganga akamwambia kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kwanza unipe milioni 2. Ukishanipa milioni 2, nitakuja pale dukani kwako, kuna dawa nitazifanya pale, na baada ya kuzifanya hizo dawa kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Basi yule dada akarudi akafikiria, akaona sawa, akachukua hizo milioni 2 akamwambia yule dada, wakaenda wote, wakampa huyo mganga. Mganga alivyochukua kweli akarudi. Siku moja akaja pale dukani kwake, walifunga duka kwa, akachukua sehemu akachimbua. Alivyochimbua pale akaweka hizo dawa, dawa nyingi akaweka pale, alafu akafunika. Alafu akamwambia kitu kimoja, akamwambia leo usiku utaota ndoto, na ukiota ndoto chochote utakachoambiwa kifuate, chochote utakachoambiwa ukifuate. Akasema sawa. Basi usiku wa saa 8 akaota kweli ndoto. Akaota ndoto kuna nyoka amekuja mpaka pale kwenye kitanda chake. Nyoka akamwambia kitu kimoja, akamwambia kuanzia leo mimi nitakuwa mume wako, na mimi ndo nitakaye kufanya upate huo utajiri. Hiki kitu ni halisi ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana nacho wiki 2 tu zilizopita. Akamwambia nitakuwa mume wako, na nikishakuwa mume wako nitakupa utajiri. Unakubaliana? Yule mwanamke akasema sawa. Basi toka kipindi hicho duka lake likaanza kufurika watu. Anaenda kuchukua mzigo Kariakoo, akileta pale watu wanajaa. Akienda kuchukua mzigo Kariakoo, akileta pale watu wanajaa. Kwa akawa anachukua mzigo mara nyingi sana Kariakoo. Akaona hapa Kariakoo wala hapanifai, akaanza kwenda China. China, akaenda kwenda Uturuki. Kwa akawa ni mwanamke mwenye uwezo sana. Kumbuka, kila akienda kulala anakutana na huyo nyoka. Na nyoka kama amempa masharti kwamba sharti mojawapo ambalo utakuwa nalo, usije kwa kutana na mwanaume yoyote. Yule dada akaona wala haina shida, as long as kuna hela Bwana Yesu asifiwe. Na huyo dada ni Mchaga. So akawa ameendelea. Sasa kuna kaka mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya simu. Akawa amempenda sana yule binti. Na unajua Biblia inasema upendo una nguvu kuliko mauti. Kwa kaka amejitahidi, kajitahidi, kajitahidi kumwimbisha yule binti, lakini wapi. Ikafika siku yule binti akamkubalia. Alipomkubalia jamaa akafurahi sana. Yule binti alivyorudi tu siku akalala, akaota ndoto. Amechukuliwa, amewekwa baharini, amefungwa kulia kushoto na miguu ikafungwa, afu kaweka chini hivi. Kuna bakora zinamchapa. Kwa nini umekiuka masharti? Yule binti kaamka asubuhi, anajiuliza, nimwambie boyfriend wangu au nisimwambie? Lakini nikimwambia kwamba kuna masharti atanielewaje? Kwa hiyo yule binti akawa dilema. Na yule jamaa akawa ameongeza mapenzi tu. Kuna siku akabidi amwambie. Akamwelezea mwanzo mpaka mwisho. Yule jamaa baada ya kuona hali ni ngumu, ikabidi aje kumpenyezeshea baba yake sasa. Kwamba baba, kuna mtu nimeshampenda, lakini ana changamoto kubwa sana. Ana changamoto gani? Akanielezea ile issue. Cha ajabu sana, yule dada mwenye ile frame nyingine akaja akamfuata pale dukani, akamwambia ni nini ambacho nakifanya? Akamwambia kwa nini? Akamwambia mganga kanipigia simu, kaniambia sasa hivi unaharibu masharti. Kwa hiyo akamwambia kwamba chochote utakachokifanya kitakuwa juu yako. Basi yule dada akaondoka. Sasa yule dada akawa kwenye dilema kubwa sana. Ni kweli kashavunja masharti, lakini anampenda sana yule kaka sana. Yule kaka akamwambia inabidi tuende kanisani. Basi wakaja wakanifuata kanisani, wakaniona, na yule dada akanisimulia kila kitu. Kitu ambacho nilimwambia yule dada, nilimwambia kitu kimoja. Nikamwambia kama wao walikutajirisha, kuwa na uhakika hizo mali zote zitaondoka. Maana nilimwambia kabla hatujaanza kufanya deliverance, nikamwambia kuwa na uhakika kwamba mali zote zitaondoka na Mungu ataanza kukuchukua kutoka hapo chini kwenda juu. Lakini kuwa na uhakika kabisa kwamba hizo mali zitaondoka. Wakawa wanaangaliana na boyfriend wake. Nafikiri wakawa wanajiuliza kwamba hata zikiondoka wewe huwezi kunisaidia. Yule kaka akasema mimi niko tayari kabisa. Basi tukaanza deliverance. Kitu cha kwanza ambacho tulikifanya, tukaenda paka pale, tukafukua, tukavitoa vile vitu, tukavichoma. Baada ya kuvichoma usiku sasa, yule dada alipata shida sana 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 sana. Nafikiri siku hiyo mimi sikulala kwa hizo simu ambazo zilikuwa zinapigwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuelezea kwa sababu moja kubwa. Siku zote usitamani mafanikio ya mtu.
Sehemu yoyote yenye mafanikio kuna Mungu nyuma yake. Edha ni nguvu za giza ama ni nguvu za Yesu. Ukiwaona watu wanafanikiwa sana, siku zote jiulize, kuna nini ambacho kinawafanikisha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyuma ya kufanikiwa lazima kuna kitu ambacho kinawawezesha wao wakafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka nikufundishe kwa habari ya wana wa Israeli. Amen. Nisomee Judges, Waamuzi. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana Waisraeli walikuwa wanamchukiza Mungu, na wakimchukiza Mungu, Mungu anamweka muamuzi. Mpaka huyo muamuzi akija kufariki, wana wa Israeli tena wanamchukiza tena Mungu. Sasa kipindi hicho walikuwa wamewekwa chini ya Debora. Baada ya Debora kufariki, wana wa Israeli wakamchukiza Mungu. Nisomee mstari wa kwanza.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Midian. Swali la kujiuliza, ni kweli Bwana ndo aliwatia mikononi mwa Midian? Hilo ni swali ambalo nataka ujiulize. Ni kweli Bwana aliwatia mikononi mwa Midian? Nisikilize. Siku zote wana wa Israeli walikuwa na mkono wa Mungu uko juu yao. Kwa hiyo ule mkono wa Mungu ulipoondoka juu yao, wale wa Midian walipowajaribu wakaona wanawaweza. Kwa hiyo ndo hapo wale wa Midian wakawatia mikononi wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu aliwachukua wana wa Israeli akawaweka chini ya nani? Ya Wamidian. Hapana. Baada ya Mungu alitoa mkono wake juu. Na Israeli walikuwa na mataifa mengi sana, kuna mataifa mengi sana wanaopingana nao. Kwa hiyo yale mataifa yalipokuwa yanapingana nao, mmojawapo alikuwa ni Wamidian. Wamidian walipokuja wakajaribu kupigana na Israeli, wakaona kwamba tunawaweza.
Kwa hiyo Biblia inasema wakakaa nao kwa muda wa miaka mingapi? 7. Bwana Yesu asifiwe.
Mkono wa Wamidiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Huyu ni Israeli, hawa ni wa Midian. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya Israeli kutenda dhambi, kulikuwa na mkono wa Mungu ambao uko juu yake. Kwa kila wakati wa Midian wakija, Israeli walikuwa na wadefeat, wanaondoka. Kila wakija, Israeli walikuwa na wadefeat, wanaondoka. Lakini ikafika kipindi Mungu akaondoa mkono wake juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoa mkono wake juu yao. Lakini hawa wa Midian walikuwa wanamwabudu Mungu anaitwa Baali. Kwa hiyo ukiangalia, pamoja na kwamba wanashindana vita ya majeshi kabisa, lakini kila mtu ana Mungu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wana wa Israeli wana Mungu na hawa Midian wana Mungu ambaye ni Baali. Ndio maana nikakwambia kwenye kila mafanikio ya mtu kuna Mungu nyuma yake. Na wengine wako tu wanakuja kutoa sadaka na nini, lakini wana Mungu nyuma yao. Kuna Baali nyuma yao, kuna mizimu nyuma yao. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wametenda dhambi, mkono wa Mungu ukaondoka. Na baada ya mkono wa Mungu kuondoka, hawa wa Midian wakaenda kuwajaribu wana wa Israeli, wakaona kwamba wamewapiga. Kwa nini wawapiga? Kwa sababu ya yule Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tena hakuna Mungu wa wana wa Israeli, Mungu ambaye yuko kwa wana wa Israeli kaondoka. Kwa Mungu aliyokuwa na Wamidian akawa superior, wakawatandika kweli wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Geukie mwenzako mwambie hivi, popote kuliko na mafanikio kuna Mungu. We Mungu wako ni Mungu gani? Sasa Biblia inasema kwa sababu mkono wa Mungu uliondoka, kwa hiyo Wamidian wakawatawala Waisraeli kwa muda wa miaka mingapi? Sio kwamba Mungu ndo aliwaweka wana wa Israeli chini ya Wamidian, hapana. Umenielewa eh? Ila mkono wa Mungu uliondoka na Wamidian wakapata nafasi. Naweza kurudi. Kuna watu ambao wanafanya vizuri kwenye biashara. Ukiangalia unaweza ukaona gere kabisa. Wanafanya vizuri sana kwenye biashara. Lakini jiulize, ni nini ambacho kipo nyuma yao? Biblia inasema hivi, walijifanyia mashimo yaliyo mlimani na hayo mapango na hizo ngome. Nisome mstari wa pili wote.
Mkono wa Wamidiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kwa sababu ya Wamidian, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo. Kwa hiyo wamevamiwa kwenye ile nchi yao. Kitu ambacho kinaanza kutokea, wana wa Israeli wakaondoka wakaenda kujifanyia mashimo na mahandaki. Wameacha kila kitu chao, Wameachia wana wa Midian. Na kumbuka hii ilikuwa ni vita ya wanajeshi, wanajeshi kwa wanajeshi wanapigana. Lakini nyuma ya wale wanajeshi kwa kuna nani? Kuna Mungu. Nataka ukijue hicho kitu mapema kabisa. Kwa wana wa Israeli wameondoka kwenye ile nchi, wameenda kwenye nchi, wameenda kwenye eneo wakajiwekea mahandaki, wakajiwekea mashimo, wakawa wanaishi kwenye hayo mashimo, wakawa wanaishi kwenye hayo mahandaki. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari wa 3.
Mstari wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea. Swali la kujiuliza, kwa nini wana wa Israeli walipomaliza tu kulima mashamba ndo Wamidiani wakaja? Kwa nini? Mbona hawa Wamidiani wanakuja wakati shamba limeshalimwa? Mbona hawaji wakati miche inaanza kupandwa? Mbona hawaji wakati mbolea inaanza kupandwa? Wanakuja tu wakati shamba limeshalimwa. Kuna vitu nguvu za giza waga zinasubiria kwanza, wanakuacha kwanza. Wanajua kuna muda utafika, huyu mtu atakuwa katika harakati za kusherekea mafanikio yake, na zenyewe zinakuja. Wanakuacha unasoma vizuri kabisa. Kipindi umepata kazi na nguvu za giza ndo zinakuja. Kipindi umefungua duka lako, unasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya hili duka, nguvu za giza nazo zinakuja. Kwa nini wa Midian wakaja baada ya wana wa Israeli kulima hilo shamba? Mpaka kuona shamba limeshastawi kabisa, ndo wao wakaanza kuja. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Kuna mazingira ambayo nguvu za giza huwa zinakuja kwenye kipindi ambacho ndo umefikia kwenye piki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Nisikilize. Kwa sababu mkono wa Mungu uliondoka kwa wana wa Israeli. Kwa Biblia inasema hivi, Wamidiani wakakwea. Kwa hiyo Wamidiani walikuwa wa kwanza kuingia Israeli. Sasa hawakuwepo Wamidiani tu, kukawepo na watu wengine wanaitwa Waamaleki, na kawepo na watu wanaitwa wana wa mashariki. Siku zote nguvu za giza zikija kwenye maisha yao, maisha yako, zina tabia za kuitana. Kwa mfano, kapata labda kazi TRA, mizimu ya kwao ikaja. Sasa kuanzia sasa hatapata mafanikio yake kwenye eneo lake la uchumi. Hao ni Wamidian. Lakini Wamidian wakisha kuja mule ndani, hiyo mizimu ya kwenu ikisha kuja ndani, inawaita wengine, inawaita jini mahaba. Jini mahaba anakuja kumwambia, ha, sasa as long as umeniita, huyu mwanamke hata kuja kuolewa tena maishani mwake yote. Jini mahaba akiwa humo ndani anamuita mwingine, roho ya mauti inakuja, wote wanakuwepo humo ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Na hizo spiriti zote zikishakuwa humo ndani, unaanza kujifeel ndani yako kwamba mimi Mimi sitakiwa hata kufanyiwa deliverance. Deliverance kitu gani? Mimi nataka tuende sehemu ambayo tutahubiri neno tu. Yaani neno tu. Neno tu, neno tu. Hayo mambo ya deliverance ya nini? Kwanza sina muda nao sasa hivi. Kumbe ni majamaa ndani huko anasema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa unahudhuria hilo darasa la deliverance, watakutoa wakuweka sehemu nyingine. Biblia inasema hivi, nisome tena huo mstari wa 3.
Mstari wa 3, neno la Mungu linasema, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona eh? Kwa nguvu za giza zina ushirikiano, lakini changamoto ni kwamba hata watumishi wa Mungu hawana ushirikiano. Lakini nguvu za giza zina ushirikiano. Mizimu ikiingia ukasema, kuna issue hapa, kuna jini mahaba unatakiwa kuja hapa. Karibu sana. Njoo, mlango uko wazi. Anakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Nisome mstari wa 4.
Mstari wa 4, wakapanga maarago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Biblia yako hiyo haina maana nzuri sana. Nataka kusomea Biblia habari njema, utaielewa vizuri sana. Nasema hivi: mataifa hayo yaliweka kambi nchini, wakashambulia na kuharibu mazao yote nchini hadi mipakani mwa Gaza. Wasiwaache Waisraeli chochote, awe kondoo, ng'ombe au punda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakaharibu mazao yote mpaka mpakani. Manake hawa wa Midian na Waamaleki walihakikisha wanaharibu mazao yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mpaka. Sasa nisikilize kwa makini. Baada ya kumaliza kuharibu hayo mazao, kuna kitu kilitokea. Wakaruhusu mang'ombe wakaja. Ng'ombe wakaanza kula yale mazao. Unajua kuna wakati mwingine kuna baadhi ya mazao ukipanda, mtu akishavuna yale mazao, baada ya muda mchache unakuja kuvuna tena, si ndio? Sasa hawa Midian wakahakikisha wamevuna vyote, lakini si kuvuna vyote tu, wakaruhusu na ng'ombe na punda wakaingia, wakahakikisha hakuna kilichobaki. Na ndio maana ni muhimu sana ukishajiona una hali ya kutokuridhika kwenye eneo la uchumi, ni vizuri sana ukamkonsulti mtumishi wako, kwa sababu kitu ambacho kwa kinatokea, wanaanza kula kidogo kidogo kwanza. Vinaanza tu ukiwa kazini, kuna safari uanze kuzipata tena. Wageni wako wote, wafanyakazi wako wote wameenda New York, Marekani, Lakini wewe umepewa nafasi ya kwenda kibororoni. Unataka kuanza kujiuliza. Kuna vitu vidogo vidogo vinakuwa vinatokea. Hiyo ni moja kati ya alati ambazo Roho Mtakatifu anakupa. Kwa sababu kama ukiacha, Wamidian watakula kila kitu chako. Kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo. Nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Nitakusomea pia Biblia Habari Njema, nasema hivi: adui walizoea kuja kwa wingi kama nzige. Adui walizoea kuja kwa wingi kama nzige, pamoja na ng'ombe na ngamia, na wao na kufanya makao katika nchi ya Israeli. Waliharibu nchi ya Israeli kwa vile walikuwa wengi mno wasiohesabika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wa Midian, wa Amaleki wakawa ni wengi sana. Na kipindi hicho Waisraeli wako wapi? Wamejificha kwenye mapango. Wakati uchumi wako unaliwa, wakati kazi yako inaliwa, wewe ndio kwanza huko kwa wanasaikolojia. Na mimi sielewi, yani kitu kinachotokea hapa mimi sikielewi. Wanasaikolojia wanaanza kukupa mambo matatu, manne, matano, wanakuambia rudi, hamna shida. We jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 5,
Mstari wa 5.
Mstari wa 7 na wa 10.
Mstari wa 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani.
Subiri kwanza. Anasema Waisraeli walipomlilia Mwenyezi Mungu awaondolee taabu walizozipata kwa Wamidian. Umeona eh? Kumbe wakajua kwamba aha, haya yote ni kwa sababu mkono wa Mungu umeondoka. Ndio maana hata sisi hatuwezi kupigana vita. Kwa kuna kitu ambacho tutakifanya. Tutaanza kumlilia Mungu wetu kwanza. Maana tumegundua kwamba katika hili tulikosea. Kwa tutaanza kumlilia Mungu kwanza. Kwa hiyo Mungu akirudisha mkono juu yetu, sisi tutapambana nao. Lakini kama tukiendelea tu hivi hivi, hatutaweza kupambana nao. Tusome tena mstari.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani.
Endelea tena mpaka mstari wa 10.
Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, Msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Walipomlilia Mungu, Mungu akaenda kuzungumza na nabii. Swali la kujiuliza, kwa nini mpaka walipomlilia Mungu? Na Mungu alikuwa anajua kabisa kuna nabii pale. Na nabii kazi yake ni kusikiliza sauti ya Mungu. Lakini kipindi chote hicho nabii hakuweza kusikia Mungu akisema nini mpaka walipolia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwenye ukoo wenu ukiviangalia unaona kana kabisa kwamba hii ni scenario kutoka kwa babu, kwa bibi, kwa baba. Yamkini kila mtu anafukuzwa kazi, kila mtu anafukuzwa kazi, kila mtu anafukuzwa kazi. Kiangalia unaona kabisa hapa kwa babu, bibi hakuolewa, haya. Wazazi wangu hakuolewa, mimi mwenyewe sasa hivi sijaolewa. Lazima ujue kuna shida hilo eneo. Ni lazima urudi mbele za Mungu, ukamlilie Mungu. Na endapo ukamlilia Mungu, Mungu atainua mtu atakaye kusaidia kwenye hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuinua nabii akaenda kuzungumza nao. Sasa nisikilize kwa makini. Nisomee mstari wa 12.
Mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Na mstari wa 15 na 16.
Mpaka wa 15 na 16. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Gideon akiwa kwenye shimo, akiwa anapepeta ngano kwenye shimo, kwa sababu wana wa Israeli walishamlilia Mungu. Kwa Mungu akamtuma malaika ili aende kwa Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Kuna kitu ambacho kilifanyika katika ukoo wenu, na malaika wa Mungu akaja kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Ona Biblia inavyosema. Nasoma habari njema. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yupo pamoja ewe shujaa.
Pamoja na Wanaisraeli wameomba sana wakimlilia Mungu, lakini Mungu kaja kwa Gideoni kumwambia, sikiliza mwanangu, ewe shujaa, utawapiga wa Midian kama unavyompiga mtu mmoja. Kuna mambo mengi sana yameshatokea kwenye ukoo wako. Ukijiuliza unasema inawezekanaje, wezekanaje? Mungu amekutuma wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutuma wewe ili kwa kupitia wewe Mungu aingie kwenye ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nakaga namuuliza Mungu, kwa sababu ukiangalia level za mizimu ya huko kwetu, bila kuwa na neema ya Mungu hutoboi. I'm telling you the truth. Yaani bila ya kuwa na neema ya Mungu hutoboi. Nilikuwa naeleza Dar es Salaam, babu yangu watatu alikuwa ni chief. Kuna wakati alienda kama kwenye kisima, na kuna mtu wamekusanyika machifu wengi pale, akaumba udongo, akaumba sanamu ya udongo kama ya ng'ombe. Walikuwa kipindi wanaonyeshana chifu yupi ambaye ni chifu mkuu sana. Akaunda sanamu ya ng'ombe ikawekwa pale, wamekaa machifu wengi. Alafu akaishika ile sanamu akaiamuru, yule sanamu akageuka akawa ng'ombe mweupe. Ndio maana mimi nawaambiaga kwamba kama sio Mungu kuwa pamoja na mimi nisingetoboa. I'm telling you the truth. Kwa namna ya mizimu iliyoko huko kwetu ni changamoto sana. Kwa babu akamwachia, babu huyo akamwachia babu yetu. Babu yetu naye alikuwa na uwezo wa kutibu vichaa. Yaani kichaa yoyote akishindikanika wanampeleka kwa babu. Babu anamtibu. Dakika mbili tatu huyo kichaa kawa huru kabisa. Sasa kuna kipindi nikaenda na mama nyumbani kule kwa kina babu. Babu alivyoniona akasema, ah, huyu ana kitu huyu. Sasa na kitu kivipi? Akasema, kesho nitamchukua alafu nitaenda naye porini huko, alafu jioni nitarudi naye. Mama baada ya kusikia hivyo kwamba kesho nitamchukua, leo usiku akaondoka. Mimi najua kabisa mama aliongozwa na Roho. Haikuwa kawaida. Kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa anakiandaa kwa ajili yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu Mungu anakiandaa kwa ajili yako. Ndio maana unakuja kusikiliza haya masomo ya deliverance. Weka, angalia familia yako sehemu ambapo inapitia. Angalia familia yako sehemu ambapo inapitia.
Na kwa nini Mungu kakuleta wewe kusikiliza haya masomo? Mungu anajua kwamba kuna sababu kubwa, maana wewe sasa hivi ni shujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama kwa mikono yako, kwa miguu yako. Hawa Midian wameshafanya vitu vingi sana, lakini Mungu kakuita kama alivyomuita Gideoni. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vitu vyote ambavyo shetani alivila, kazi, kitu chochote kingine chochote, ndoa, shamba, ninachokiamini sana, Mungu ataenda kuvirejesha. Sio hivyo tu, atarejesha na utaendelea kumtumikia Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kabisa wakati mwingine unatamani vitu, lakini kitu kimoja ambacho nakijua, Mungu anaweza kukustahilisha wewe katika hicho kitu unachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kuimba damu ya Yesu inanena mema. Baada ya kuimba hivyo, tutaingia kwenye maombi. Kila mmoja wetu akiwa na kitu ambacho kinaashiria eneo la uchumi wake. Baada ya hapo tutaingia kwenye mass prayer. Tukishaingia kwenye mass prayer, nitapita kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaombea mmoja baada ya mwingine mpaka nitakapomaliza. Amen. Karibuni sana.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Kumbe damu ya Yesu inanena mema. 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 Hiyo damu ya Yesu inatusafisha. Damu ya Yesu hiyo inatusafisha. So damu inanena mema, inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu hiyo Damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema. Oh. Hiyo damu inatusafisha, inatusafisha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Oh. Hiyo damu, damu yatuweka huru, damu yatuweka huru, yeah. Mbali na lahana, damu ya Yesu. Ah, hiyo damu inatutakasa, damu inatutakasa, damu yake peke yake. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo yaondoa rahana, yaondoa rahana. Hiyo damu yaondoa rahana. Damu, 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 damu. Hiyo yatuweka huru. Damu ya Yesu, hey, yatuweka huru, hey. Damu ya Yesu, ah, hiyo yatuweka huru, yeah. Yatuweka huru, yeah. Damu ya Yesu, damu ya hiyo yafungua vifungo, fungua. Damu yake fungua vyote, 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 fungu vifungo, damu.
Natamani nenda mbele za Mungu kumwambia Mungu kitu gani ambacho kinakugharimu kwenye eneo lako la uchumi. Labda ni kazi, ni duka, kitu chochote ambacho kinakupa shida sana kwenye eneo lako la uchumi. Ingia kwenye maombi kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pray, yes, kwa damu ya Yesu. Omba rehema kwenye hilo eneo ambalo unajua kabisa kuna vifungo, kuna vifungo kwenye eneo la uchumi. Mwambie Bwana akurehemu, chochote kilichowahi kufanyika hapo, chochote kilichowahi kufanyika hapo, omba rehema kwa damu ya Yesu, omba rehema kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Chochote kilichowahi kufanyika hapo, chochote kilichowahi kufanyika hapo, chochote ambacho kilichowahi kufanyika hapo kwenye hiyo biashara yako, kuna sababu, kuna maagano yaliyofanyika hapo.
Yes. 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 Yes.
Yesu, omba rehema, omba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Omba rehema, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ya rehema ipite, damu ya Yesu ya rehema ipite kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo biashara yako. Inawezekana kuna maagano yako hapo, inawezekana kuna maagano yako hapo. Mwambie Bwana rehemu, mwambie Bwana rehemu na damu yake ipite. Bwana rehemu na damu yake ipite. Bwana rehemu na damu yake ipite, damu yake ipite. Inawezekana kabisa kuna maagano ya mizimu ndio yanayozuia wewe kufanikiwa kwenye uchumi, wewe kufanikiwa kwenye uchumi. Mwambie Bwana rehemu, rehemu na damu yako ipite, rehemu na Bwana damu yako ipite, rehemu na damu yako ipite, rehemu na damu yako ipite kwenye hiyo biashara yako, kwenye uchumi wako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana Mungu, mwambie Bwana, omba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ni kweli kabisa utakiwa umefanikiwa kwa ukubwa kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo lako la uchumi, utakiwa umefanikiwa kwa ukubwa.
Lakini kuna zuio, lakini kuna zuio ya mizimu, zuio ya mizimu, kwa sababu wana uhalali. Yes, damu ya Yesu ya rehema, damu ya Yesu ya rehema, damu ya Yesu ya rehema ipite, ipite kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo biashara yako. Peka tu damu ya Yesu ya rehema kwenye eneo la biashara, eneo lako la biashara, damu ya Yesu ipite. Yes, peka hiyo damu, peka hiyo damu, peka hiyo damu, peka hiyo damu. Yesu inapita, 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 inapita kwenye eneo lako la biashara. Damu ya Yesu, kila maagano yaliyoko hapo, kila maagano yaliyoko hapo, kila maagano ya mizimu yaliyoko hapo, kuzuia biashara yako isiongezeke, kuzuia mafanikio yako kwenye biashara. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ya rehema ipite kwenye eneo lako la biashara, kwenye eneo lako la biashara. Utakiwa kuwa mkuu hadi sasa, utakiwa kuwa mkuu hadi sasa. Kuna maagano ya mizimu, kuna maagano ya mizimu, kuna matambiko yalifanyika kwenu, yalifanyika kwenu, uchumi wenu ukakabidhiwa kwa hiyo miungu, ukakabidhiwa kwa hiyo miungu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu ipite, ipite na kwenye hiyo kazi yako, na kwenye hiyo kazi yako, na kwenye hiyo kazi yako, na kwenye hiyo kazi. Utakiwa umepata promotion, utakiwa umeongezeka, lakini kuna nguvu za giza, kuna maagano yalifanyika, kuna uganga ulifanyika, kuna uganga ulifanyika. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ipite kila maagano. Hiyo ni maagano ya uganga, hiyo ni maagano ya uganga. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite kwenye maagano ya uganga, kwenye uganga uliofanyika, kwenye uganga uliofanyika ili usifanikiwe kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo kazi yako. Hiyo damu ya Yesu, hii damu ya Yesu ya rehema, peka hiyo damu ya rehema kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi. Rabashata, peka hiyo damu ya Yesu, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo ajira yako, kwenye hiyo ajira yako, kwenye hiyo ajira yako. Utakiwa umesogea, utakiwa umesogea, lakini wamezuia. Yesu, peka hiyo damu ya Yesu ya rehema ikapite. Chochote kinachozuia, chochote kinachozuia wewe kuongezeka, wewe kufanikiwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hiyo kazi yako. Peka hiyo damu, peka hiyo damu. Inawezekana wewe ni mfugaji, wewe ni mkulima, lakini wamezuia, lakini wamezuia. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ya rehema. Chochote kinachozuia, chochote kinachozuia, chochote kinachozuia, chochote kinachozuia, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye ukulima wako, kwenye ufugaji wako, kwenye ukulima wako. Damu ya Yesu ya rehema, damu ya Yesu ya rehema, damu ya Yesu ya rehema. Inawezekana kabisa wanakuinulia mauti kwenye ufugaji wako, kwenye ukulima wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ipite. Kila uganga, kila uganga uliofanyika hapo, kila uganga uliofanyika hapo, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Kila uganga ulifanyika kukuzuia kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako, walikwendea kwa waganga, walikwendea kwa waganga, wakaweka maagano ya uganga, wakaweka maagano ya uganga. Leo hii damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye ile eneo lako la uchumi, kwenye ile eneo lako la uchumi, kwenye ile eneo lako la uchumi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kila uganga uliofanyika, kila uganga uliofanyika kukuzuia wewe kuongezeka, kukuzuia wewe kufanikiwa, kukuzuia wewe kufanikiwa kwenye hilo eneo lako, kwenye hilo eneo lako la uchumi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes.
Hiyo walifanya na uchawi, hiyo walifanya na uchawi.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama kuna Wamidiani wowote, kama kuna Waamaleki wowote wanaokuzinga uchumi wako usishindwe kwenda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba. Kila Wamidiani walipozunguka, kila Waamaleki walipokaa, kila Waamaleki walipokaa.
Yes, yes.
Yes, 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 yes.
Yesu, endelea, endelea kuomba. Kila Waamaleki Kila Wamidiani, kila Wamidiani, kila Wamidiani wanaoharibu vitu vyako, wanaoharibu vitu vyako, wanaoharibu vitu vyako, hiyo damu ya Yesu ipite kwa Wamidiani, kwa Wamidiani. Yes, omba, pray, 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 pray. Kila Wamidiani, kila Wamidiani wanaozuia vitu vyako, wanaoharibu vitu vyako, chochote wanachokifanya kwenye hilo eneo, wanaharibu, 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 wanaharibu. Yes, kataa Wamidiani, waachie, waachie Wamidiani, waachie Wamidiani. Yesu, waachie kila kitu chako, kila kitu chako, kila kitu chako, kila kitu chako ambacho Wamidiani wanazuia, ambacho Wamidiani wanaharibu. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kemea, kemea, waachie, kemea, waachie, sema achia, sema achia, achia wale Wamidiani, wale Wamidiani wameshikilia hiyo biashara yako, hawa Wamidiani waachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa Wamidiani wanaharibu biashara zako, wanaharibu biashara zako. Yes, hawa Wamidiani, hawa Wamidiani wapigwe, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie. Pray, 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 waachie hawa Wamidiani, kila Wamidiani, kila Wamareki, kila wale wa mashariki waliokaa kwenye hiyo biashara, waliokaa kwenye hiyo biashara, waliokaa kwenye hiyo biashara, waachie. Yesu, waachie, pambana, waachie, sema waachie, sema waachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila Wamidiani, kila Wamidiani, kila Wamidiani, kila Wamidiani, wapigwe, waachie sasa, wapigwe, waachie sasa, wapigwe, waachie sasa, kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo kazi, kila Wamidiani, Yesu, wapigwe, waachie, waachie, sema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Fumba tu macho yako, fumba tu macho yako, alafu shika hicho kiashiria chako mkono wa kushoto, kiashiria chako cha uchumi. Yes, tamruhusu Roho Mtakatifu, tamruhusu Roho Mtakatifu, na nguvu za Mungu zitakuwa zinapita, zitakuwa zinapita, zinakufungua kwenye chochote ambacho amefunga uchumi wako. Nyosha tu mkono wako wa kushoto juu ukiwa umeshika hicho kiashiria. Sema, Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko mahali hapa, uko mahali hapa, na mimi ninafungua moyo wangu saa hii na kuruhusu nguvu zako, nguvu zako zipite na kunifungua, na kunifungua, na kunifungua na kifungo chochote cha uchumi, na kifungo chochote kwenye uchumi. Roho Mtakatifu, nipo tayari, nipo tayari, pita, pita ndani yangu na kunifungua, na kunifungua. Wewe fumba tu macho yako, nitamruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asante, asante kwa sababu uko hapa. Na mimi ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa, pita, pita, pita. Wewe nyosha tu mkono wako afu tulia kimya. Kuna kitu kinatokea. Pita. Yes. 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 Kuna kitu kinatokea. Roho Mtakatifu anapita. Kuna watu wamefungwa na mizimu. Kuna watu wamefungwa na mizimu. Hawataki kabisa wasogee. Na Mungu ameweka ukuu ndani yao, lakini hawataki wasogee. Roho Mtakatifu anapita. Ghafla utaona mkono wako wa kushoto umeanza kutikisika. Yes. Kwenye hilo eneo la uchumi. Yes, Roho Mtakatifu anapita. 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 Yes. Yes, wale waliowekewa mazuio na mizimu. Waliowekewa mazuio na mizimu kwenye uchumi. Yes, ndo hao. Ndo hao. Ushers. Yes, ndo hao. Ndo hao. Ndo hao. Ndo hao. Yes, kuna watu wamewekewa mazuio na mizimu kwenye uchumi. Hawataki wafanikiwe. Yes, naona watu, yes. Kwenye uchumi mizimu imewekea mazuio. Mizimu imewekewa mazuio. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita.
Yes, anapita, anapita, anapita. Yes, kama moto lao, kama moto lao, kama moto. Wewe nyosha tu mkono wako juu. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Yes, yes, huyo Roho Mtakatifu anapita, anapita, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono. Huo moto unapita, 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 huo moto unapita. Hao waliofungwa kwenye uchumi, yes, kwenye biashara. Naona wengine kwenye biashara, naona wengine kwenye biashara, biashara zao hazifanikiwi, zinakufa, biashara zao zinakufa, biashara zao zinakufa, biashara zao zinakufa, na mizimu ndio inayoharibu hizo biashara. Yesu, wa moto upite, huo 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 moto upite. Hao wafanya biashara, hao wafanya biashara, hao wafanya biashara, hao wafanya biashara, hao wafanya biashara. Yes, naona wafanya biashara wawili, wafanya biashara wawili, wafanya biashara wawili. Yes, kuna wafanya biashara wawili, biashara zao haziendi, zimeharibika kabisa, zimeharibika kabisa. Navyosema hivi, kuna moto unapita kwenye ndani yako, unasikia moto, unasikia moto, unasikia moto. Yes no, yes no, yes no, yes no, yes no, yes no, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes no. Wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, ninaona wafanya biashara wakubwa, ninaona wafanya biashara wakubwa, ninaona wafanya biashara wakubwa, lakini wamefungwa, lakini wamefungwa. Kwa jina la Yesu, waachiliwao, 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 waachiliwao wale wafanya biashara. Yes, Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu, yes, bado wafanya biashara, wafanya biashara, wafanya biashara. Nasikia tu ndani yangu kuna wafanya biashara ambao nguvu za giza za mizimu zimewazuia, zimewazuia kila hatua wanayofanya, kila hatua anayofanya haisogei. Yes, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio, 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 ndio. Kwa Yesu, kwa Yesu. Yes no, yes no, yes no, yes no, yes no, yes no, yes no. Wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wengine biashara zao ni za kimataifa, zinatakiwa kwenda kimataifa, lakini mizimu ya kwao, ile mizimu imezuia, ile mizimu ya mababu imezuia, ile mizimu ya mababu imezuia. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Yesu, achiliwe, waachiliwe. Yes, bado moto unapita, bado huo moto unapita, bado huo moto unapita. Wengine kwao walifanyiwa matambiko, wanafanya matambiko, wanafanya matambiko, walikabidhiwa kwa hiyo miungu, walikabidhiwa kwa hiyo miungu. Kwa hiyo chochote wanachokifanya kwenye uchumi hakisogei, chochote wanachokifanya kwenye uchumi hakisogei, chochote wanachofanya kwenye uchumi hakisogei. Yesu, kwa jina la Yesu, ile mizimu, ile mizimu ya mababu, ile mizimu ya mababu, Yesu waachiao, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wale waliozuiwa. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu anapita. Naona mwingine, kuna roho za mauti, ni roho za mauti zinatoka kwenye mizimu, ni roho za mauti, ni roho za mauti. Yes, ni roho za mauti, ni roho za mauti. Naona wadada wawili, wadada wawili wamefungiwa na hiyo roho ya mauti. Wadada wawili, wadada wawili, wadada wawili, wadada wawili, popote pale walipo, kwa Yesu, kwa Yesu, hao wadada, yes, popote pale walipo, popote pale walipo, popote pale walipo, Yesu, wa moto unapita, wa moto unapita, waachiliwao, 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 waachiliwao. Na Mungu amewadesign kuwa watu wakubwa, lakini kila wakifanya kuna mauti inatokea, kuna mauti inatokea, kuna mauti inatokea, kuna mauti inatokea, kuna mauti inatokea. Yesu, waliofungwa na hiyo roho ya mauti, na hiyo roho ya mauti kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, Yesu wako wapi hao? Roho Mtakatifu pita, wao wadada, naita wadada, naita wadada, naita wadada, naita wadada, popote pale walipo, popote pale walipo, popote pale walipo, popote pale walipo, popote walipo, popote walipo. Yesu, wa moto unapita, wa moto unapita, wa moto unapita, wa moto unapita. Kuna roho ya mauti, yes, kuna roho ya mauti mwingine imekaa kwenye tumbo, imezuia si tu uzao wake na uzao mwingine wote, imekaa kwenye tumbo, imekaa kwenye tumbo, imekaa kwenye tumbo, imekaa kwenye tumbo. Yesu, wa moto upite, wa moto upite, wa moto upite. Yesu, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Yesu do, Yesu do, do,
No, no. Yesu wa moto napita. Hiyo roho ya mauti imekaa kwenye tumbo, imekaa kwenye tumbo. Yesu wapigwe, achie, wapigwe, wapigwe, achie. Kwenye hilo tumbo naona moto napita. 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 Hiyo roho ya mauti imekaa kwenye tumbo, imekaa kwenye tumbo, imekaa kwenye tumbo, imekaa kwenye tumbo. Yesu moto pite, wa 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 moto pite, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Nasikia tu ndani yangu kuna watu ambao Mungu ni wakuu, amewadesign kwa wakuu sana. Amewadesign kwa wakuu sana kwenye uchumi. Amewadesign kwa wakuu kwenye uchumi. Wengine amewadesign kwa wakuu kwenye uchumi kwa sababu ni kingdom financiers. Mungu anataka wafanye kazi yake. Mungu anataka wafanye kazi yake. Mungu ameweka utajiri ndani yao ili wafanye kazi yake, ili wafanye kazi yake. Roho Mtakatifu popote pale walipo, popote pale walipo, popote pale walipo, popote wale wakuu uliowainua kwa wakuu, uliowainua kwa wakuu, uliowainua kwa wakuu, uliowainua kwa wakuu kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi. Yesu achiliwe, Yesu achiliwe, Yesu achiliwe, Yesu achiliwe. Naitao, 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 naitao. Yes. Wengine ni kingdom financiers. Yes, Mungu amewadesign kwa ajili ya kutengeneza uchumi, kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Na ndani yao wanasikia vibaya, wanajisikia vibaya kila wakiwa wanataka kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na wakishindwa wanajisikia vibaya. Yes, no. Yes, no. Yes, no. Yesu achiliwe, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, nasikia tu ni mizimu ya mabibi, ni mizimu ya mabibi, ni mizimu ya mabibi imewazuia, ni mizimu ya mabibi imewazuia. Yes, ninaposema hivi moto unapita ndani yako. Mizimu ya mabibi, mizimu ya mabibi, mizimu ya mabibi, mizimu ya mabibi, wale waliofungwa na mizimu ya mabibi, wale waliofungwa na mizimu ya mabibi, wale waliofungwa na mizimu ya mabibi, kila hatua anayofanya, kila hatua anayofanya haisogei, kila hatua anayofanya, hatua zao zimefungwa, hatua zao zimefungwa, hatua zao zimefungwa, hatua zao, wale waliofungwa, hatua zao, hatua zao, hatua zao, hatua zao. Yes, no, yes, no, yes, no, no.
Yes. Weka mkono wako kwenye kifua. Weka mkono wako kwenye kifua. Afuatiliza haya maneno. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni Gideon wa kipindi hichi. Mimi ni Gideon wa kipindi hichi. Nitawapiga Waamaleki. Nitawapiga wa Midian kama vile wako mmoja. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umeniinua mimi kwa ajili ya kizazi hichi. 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 Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa sababu mimi ni mmoja, lakini nitawapiga wengi. Lakini nitawapiga wengi. Nitaipiga mizimu ya kwetu. Nitaipiga mizimu ya kwetu. Nitaipiga mizimu ya kwetu. Nitawapiga waganga wa kienyeji. Nitawapiga waganga wa kienyeji. Kwa sababu umenisimamisha mimi. Mimi ni Gideon. Mimi ni Gideon. Mimi ni shujaa. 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 Kwa jina la Yesu. Kaa kimya. Kuna kitu ambacho nakiona. Wewe ni shujaa. Hakuna kitu chochote kinachoweza kukuharibu. Na kwa sababu wewe ni shujaa, Mungu atakupa nguvu Za kuweza kupiga vitu vingine vyote vyote vyote. Kama umeshika mkono kwenye kifua hivyo, tulie kimya kabisa. Kama ni mama, kama ni mama ni mjamzito unaweza kukaa, lakini kama ni mama na uko tayari kwa ajili ya kusimama, wewe simama tu. Kama huna changamoto yoyote, wewe simama tu. Roho Mtakatifu, kuna watu wanapitia changamoto nyingi sasa. Umesema yeye ni Gideon. Umesema yeye ni Gideon. Umesema yeye ni Gideon. Kwa kinywa chako umezungumza kwamba yeye ni Gideon. Yeye ni Gideon. Yeye ni Gideon. Yeye ni Gideon. Kuanzia sasa ninaruhusu hizo nguvu zako, hizo nguvu zako, hizo nguvu zako zikaporomoke juu yake sasa. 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 Juu yake sasa. Juu yake sasa. Juu yake sasa. Zikaporomoke juu yake sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yes. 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 Vikaporomoke juu yake sasa. Vikaporomoke juu yake sasa. Vikashuke juu yake sasa. Yes. Hata hilo tatizo la kutokuolewa. Hilo tatizo la kutokuolewa. Ni nguvu za giza zimewaleta hao wenzao. Ni nguvu za giza zimewaleta hao wenzao. Wote, wote, wote walioko ndani ya mwili wake. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninawaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 ondoka juu yake sasa. Ondoka juu yake sasa. Ondoka juu yake sasa. Ondoka juu yake sasa. Ondoka juu yake sasa.
Yesu Yesu Waachilio, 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 waachilio wanaotakiwa kuolewa, wanatakiwa kuolewa, lakini nguvu za giza zimewazuia, lakini nguvu za giza zimewazuia.
Ondoka juu yake sasa. Ondoka juu yake sasa. Ondoka juu yake sasa. Yes.
Kwa jina la Yesu, waachilio sasa, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, omba, omba, omba na wewe, omba na wewe.
Achia.
Wakati mtumishi anapita na wewe unatakiwa kuomba.
Achia.
Yesu achiliwe, waachiliwe kila nguvu ya giza iliyokushikilia, iliyokushikilia kwenye eneo lako la ndoa, kwenye eneo lako la ndoa.
Achia haraka.
Yesu achiliwe, Yesu achiliwe, Yesu achiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye hilo eneo la ndoa, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Yesu achiliwe, Yesu achiliwe, Yesu achiliwe, Yesu achiliwe, Yesu achiliwe, Yesu achiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo kazi yako, kila waliokaa, kila waliokaa kwenye hiyo kazi, wapigwe waachie, wapigwe waachie. Pray, pray, omba chochote, nguvu yoyote ya giza iliyokaa kwenye kazi yako, iliyokaa kwenye kazi yako, Yesu achie sasa, Yesu achie sasa, Yesu achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Unatakiwa kuomba, unatakiwa kuomba. Umeshika kitambulisho cha uchumi wako, mwambie Mungu kila nguvu yote ya giza iliyokaa kwenye hilo eneo ikaondoke, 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 ikaondoke. Hiyo ni mizimu, hiyo ni mizimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu ikaondoke, hiyo mizimu iondoke sasa, hiyo mizimu iondoke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo kazi yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wapigwe waondoke, wapigwe waondoke, wapigwe waondoke kwenye ajira yako. Wamekaa kukuzuia, wamekaa kukuzuia, wamekaa kukuzuia. Pray, kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. Yesu amekaa kukuzuia, wamekaa kukuzuia. Yesu achie sasa, Yesu aondoke kwenye hiyo kazi. Ndio maana upati promotion, ndio maana upati promotion, ndio maana upati promotion. Yesu apigwe achie, wapigwe achie, wakuachie, wakuachie, wakuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu kwenye promotion, kwenye promotion, kwenye promotion. Yesu waachie, waachie, waachie kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo kazi yako. Wewe ni wa kimataifa, zile safari zako za kimataifa zimezuiliwa. Yesu apigwe achie, wapigwe achie, wapigwe achie, wapigwe achie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu achie, waachie. Pray, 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 pray. Kila mtu aombe. Yes. Omba, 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 omba. Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaachia wanaondoka, wanaachia wanaondoka, wanaachia wanaondoka kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo biashara yako, ule uchawi, ule uchawi, wale wa Gibio, wale wa Midiani waliokaa kwenye biashara, waliokaa kwenye biashara yako, Yesu achie, Yesu achie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara wamekuzuia, wamekuzuia, iwe ni mizimu imezuia. Yesu apigwe, waachie, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ondoka haraka.
Pray, pray, pray. Kila mtu aombe, kila mtu aombe. Yesu, nataka kuona ukiomba. Yes, pray, pray, pray. Hiyo ni mizimu, hiyo ni mizimu ya mababu imekaa kwenye huo uchumi, imekaa kwenye eneo lako la uchumi. Yes, kemea, waachie, wakuachie sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile mizimu, ile mizimu imekaa, mizimu ya mababu inazuia kila ukitaka kupiga hatua kwenye uchumi, wanazuia kila ukitaka kupiga hatua kwenye ile eneo la biashara, wanazuia. Leo wakuachie. Pray, pray, kila mtu aombe. Yesu akuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wapigwe, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie kwa jina la Yesu. Kila mizimu, ile mizimu ya mabibi, ile mizimu ya mabibi, ile mizimu ya mabibi, Yesu apigwe, waachie, Yesu apigwe, waachie, Yesu apigwe, waachie.
Achia haraka.
Kila mizimu, ile mizimu ya mabibi, ile mizimu ya mabibi, Yesu achie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia.
Kila mizimu, kila mizimu, kila mizimu, ile mizimu ya wajomba, mizimu ya wajomba. Yesu, pambana, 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 pambana. Wale wanaokutokea kwenye ndoto, wale wanaotokea kwenye ndoto, Yesu apigwe, Yesu apigwe, Yesu apigwe, wakuachie, wapigwe, wakuachie, wapigwe, wakuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Peleka moto kwenye hilo eneo lako la uchumi, kwenye hilo eneo lako la uchumi, kwenye hilo eneo lako la uchumi. Peleka moto, peleka moto. Yoyote aliyekaa hapo kukuzuia kwenye hilo eneo, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao. Yeyote aliyekaa kukuzuia kwenye hilo eneo, yeyote aliyekaa kukuzuia kwenye hilo eneo, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite kwenye hilo eneo lako, kwenye hilo eneo lako la kazi, kwenye hilo eneo lako la kazi. Yes, kwenye hilo eneo lako la kazi. Utakiwa umepata promotion siku nyingi, utakiwa umepata cheo kikubwa, lakini wamezuia. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto. Peleka tu moto, peleka tu moto, peleka tu moto. Rabashataba. Yes, peleka tu moto, peleka tu moto. Yes, pray. Kila mtu aombe, hata kama umeombewa, pray, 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 pray. Lekashataba. Yesu anaachia, wanaachia, wanaachia. Hiyo kazi yako inaachiliwa, hiyo kazi yako inaachiliwa, hiyo kazi yako inaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Inaachiliwa, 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 inaachiliwa.
Achia haraka.
Yesu anaachia, wanaachia, wanaachia. Hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi kwenye hiyo kazi, hiyo ni uchawi kwenye hiyo kazi, hiyo ni uchawi kwenye hiyo kazi. Yesu, wachawi wapigwe, waachie, wapigwe, waachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea, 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 pray, pray. Nguvu yote ya giza, nguvu yote ya giza, Yesu, iliyoshikilia, iliyoshikilia, hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi. Yesu, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, ule uchawi, Yesu, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mighty name of
Ule uchawi, uchawi wamekuwekea giza, wamekuwekea giza kwenye biashara yako, wamekuwekea giza kwenye biashara yako. Yesu, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie, wapigwe, waachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wapigwe kila uchawi, kila uchawi, usiongezeke, usiongezeke, usiongezeke. Yesu apigwe, achie, Yesu apigwe, achie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, pray, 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 pray. Yes, pray. Wanaachia, wanaachia. Hiyo ni uchawi ulifanyika, usiongezeke kwenye hilo eneo lako. Hiyo uchawi ulifanyika, usiongezeke. Yesu apigwe, waachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pray, pray, kila mtu ombe. Yes, pray everywhere, pray. Yes, katika jina la Yesu. Wanaachia, wanaachia kwenye huo uchumi yako, wanaachia kila uchawi, kila giza, usipate kibali, usipate kibali kwenye hiyo kazi, kila giza usipate kibali.
Shika kwenye tumbo haraka.
Yesu akuachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu amekuwekea, wamekuwekea usipate kibali. Kibali chako kiachiliwe, kibali chako kiachiliwe hapo mtaani unapofanya biashara, kibali chako kiachiliwe, kibali chako kiachiliwe, kibali chako kiachiliwe kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo biashara yako, kibali chako kiachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye hiyo kampuni, kibali chako kiachiliwe, kibali chako kiachiliwe, kibali chako kiachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali kiachiliwe, kiachiliwe kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo kampuni yako, kwenye hiyo kampuni yako, kibali chako kwenye hiyo biashara, Yesu kiachiliwe, kiachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kile ambacho umekifanya katikati ya maisha yetu siku ya leo Bwana. Pokea sifa na heshima na utukufu. Mungu, nawaleta watoto wako mikononi mwako wanapoondoka mahali hapa, neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. I decree and declare, chochote unachokifanya ukafanikiwe. Kwenye chochote unachokifanya ukafanikiwe. Kwenye chochote unachokifanya ukaongezeke, ukaongezeke. Nina declare multiplication. I declare multiplication. I declare multiplication. Amani kwenye ndoa yako ikaongezeke. Amani kwenye ndoa yako ikaongezeke. Amani kwenye nyumba yako ikaongezeke. Multiplication. Multiplication. Natamka ongezeko kwenye eneo lako la uchumi. Ongezeko kwenye kazi yako. Ongezeko kwenye kazi yako. Ongezeko kwenye kazi yako. Multiplication kwenye hiyo kazi. Multiplication kwenye hiyo kazi. Chochote unachokifanya kikaongezeke. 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 Kwenye hiyo biashara ukaongezeke. Kwenye hiyo biashara ukaongezeke. Kwenye hiyo biashara ukaongezeke. Kwenye hiyo kazi ukaongezeke. Kwenye hiyo kazi ukaongezeke. I declare promotion. I declare promotion.
I declare promotion. I declare promotion. Kwenye hiyo kazi promotion. Kwenye hiyo kazi promotion. I declare favor. Favor. Kwenye hiyo kazi favor. Kwa yeyote anayekuhusu ukapate kibali kwake. Ukapate kibali kwake. I declare breakthrough. Kwenye uchumi breakthrough. Kwenye biashara breakthrough. Kwenye kazi breakthrough. I decree and declare wewe hautafeli. You will never fail. You will never fail. Ninaona ukinyanyuka. Ninaona ukinyanyuka juu. Ninaona ukipaa juu. Ninaona ukifanikiwa. Ninaona watu wakikufuata. Watu wakukusaidia wakikufuata. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkuu. Wewe ni mtu mkuu. Imeandikwa, Mungu akambariki Ibrahim akawa mtu mkuu sana. I decree and declare, wewe ni mtu mkuu sana. Wewe ni mtu mkuu sana. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Basi tuseme neema yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana.